Kwa majina naitwa Vincent Gerard. Mimi ni mwanafunzi wa darasa la tatu, nasoma shule ya msingi Upendo Friends Sport Academy. Leo hapa sasa hivi tunajiandaa kwenda katika safari ya Dodoma. Tutaenda kutalii sehemu mbalimbali kama Ikulu, Kondoa na tutafanya friend match.
Kwa majina naitwa Janet Kilitia, nasoma darasa la tatu katika shule ya Upendo Friends. Safari yetu ya leo ni ya kuelekea Dodoma. Tunaenda kutalii sehemu mbalimbali kama Ikulu, tunaenda kucheza mechi ya kirafiki na tunaenda Kondoa. Asante.
Habari mtazamaji wa Isabela TV, popote pale ambapo unaendelea kutazama mfululizo mbalimbali wa habari unazoendelea kuzipata, na moja kwa moja hao ni wanafunzi wa Upendo Friends Academy. Hii leo tunatoka hapa jijini Arusha tukiwa tunaelekea mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Upendo Friends Academy pamoja na mashabiki tumeandaa safari ya utalii ambayo lengo kubwa hasa ni mechi ya kirafiki kati ya Upendo Friends Academy pamoja na Fountain Academy ya mjini Dodoma. Na katika safari hii ambayo imeweza kuandaliwa uzuri kabisa ya utalii, lengo pia ni kutembelea na kulifahamu vizuri jiji la Dodoma ambayo ni makao makuu ya Tanzania. Na katika utalii huu ambao tumeufanya kwa siku ya leo kutoka mkoani Arusha mpaka hapa mkoani Dodoma, tumepita katika mapango ya Kondoa Irangi. Lengo ni wanafunzi hawa wa Upendo Friends Academy pamoja na timu nzima ambayo tumeambatana nayo kuweza kufahamu kuhusiana na mapango haya, lakini kukuza utalii wa ndani na utalii kwa ujumla hapa kwetu Tanzania. Na utamaduni wa Watanzania wengi, labda pengine watu wanadhani mtu anayekuja kufanya utalii katika mapango haya ya Kondoa Irangi pamoja na vivutio mbalimbali vya kiutalii ambavyo vinapatikana hapa nchini Tanzania, labda pengine ni wageni kutoka nje, lakini kama Upendo Friends Academy tunaonyesha ni juhudi gani ambazo tunazifanya katika kuhakikisha kwamba tunatembelea vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lengo letu likiwa pia ni kukuza sekta ya utalii.
Kingine kinachofanyika hapa ni utalii, kuja kuona michoro yetu. Kama hivi leo tumekuja kuona michoro ya miambani Kondoa Irangi. Kondoa Irangi kunapatikana Warangi na rangi zilizochorwa na Wasandawe na Wahadzabe. Sawa jamani. Kingine walichotumia, rangi zilizotumika kuchorea katika utafiti wa Dr. Leakey ni utomvu wa mninga, mkuyu na mafuta ya wanyama. Kwa hiyo walitumia mchanganyiko na kuchora michoro yetu ambayo tunayoona sasa hivi hapa. Mfano amechora twiga na watu wengine ambao walioonyeshwa kwa vitendo walivyokuwa wanavifanya. Sawa jamani. Kingine walichokuwa wanakifanya hapa, wao wenyewe walikuwa ni wanalala hapa, ni kama nyumba yao, makazi yao hapa, wanawinda, wanaleta mnyama, wakishamuua kule porini wanambeba mpaka hapa. Kingine walichokuwa wanakitumia ni kula nyama mbichi, matunda na mayai ya ndege, mizizi na asali. Maji sasa walikuwa wanayapataje kunywa sasa?
Teremshio kama soda. Walikuwa namuua kobe ambaye ile nyumba yake ni kama kupata kama bakuli, wanaenda kuchota kioko kama sisi hapa grupu tunaenda kuchota, tunakunywa, tukishamaliza wanarudi nyumbani mwao.
Hiyo hayo ni mengi kati ya yale ambayo tutafanya katika jiji hili la Dodoma na kuhakikisha kwamba utalii ambao tumeuanza kutoka jijini Arusha mpaka hapa makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma. Hapa tunafahamu jinsi ambavyo jiji la Dodoma, kufahamu tamaduni mbalimbali, kufahamu makabila mbalimbali ambayo yanapatikana hapa jijini Dodoma. Kwa hiyo ni utalii ambao tutaufanya kwa ujumla, na mtazamaji, pengine hata wewe unatamani siku moja uweze kufanya utalii wa ndani. Unaweza ukapanga na ndugu zako, jamaa zako, marafiki, mkapanga mkafanya utalii wa ndani ambao utakuza pia sekta yetu ya utalii, lakini pia itakufanya wewe uweze kufahamu vitu vingi zaidi ambavyo vinapatikana katika mikoa mbalimbali hapa nchini, ikiwemo mkoa huu wa Dodoma ambapo ndiyo makao makuu ya nchi ya Tanzania.
Jina naitwa Irene Godwin, natokea shule ya Upendo Friends. Leo tulikuwa na safari ya kutoka Arusha mpaka Dodoma. Safari yetu ilikuwa nzuri sana, haikukuwa na kikwazo chochote. Tulitembelea mahali tofauti kama Lake Babati, tulijifunza vitu vingi na pia tulipanda boti, tukajifunza kwamba kwenye hilo ziwa hapo palikuwa pana majani lakini hayakupandwa na binadamu. Na pia tukapita mahali mbalimbali kama kwenye junction ya Tarangire National Park, Ngorongoro na Manyara. Pia tulitembelea Kondoa Irangi ambayo iko Kondoa Kolo, ambao kuna michoro mbalimbali. Michoro hiyo humaanisha tamaduni zao za kimila. Safari yetu ilikuwa nzuri sana. Asanteni, na kesho tunajiandaa kwa ajili ya mechi.
Kwa jina naitwa Josephat Chacha, ni manager wa Upendo Friends Sport Academy. Leo tumeweza kufika hapa Fountain Gate Academy na katika safari yetu ilikuwa nzuri sana, kwani tumeweza kutembelea, tumetoka Arusha vizuri na tumeweza kupitia hapo Kondoa Irangi katika mapango yale ya michoro, na pia tumeweza kuzunguka katika mji wa Kondoa na tumefika Kondoa mjini mpaka hapa Dodoma. Safari ilikuwa ni nzuri sana, watoto wetu wameenjoy sana katika safari hiyo na tumefika hapa salama. Muda huu unavyotuona ndio tumeingia hapa Fountain Gate. Kama tunavyoona, tumeona Sport Arena nzuri sana hapa Fountain Gate. Tunatarajia kufanya vizuri sana, tunatarajia kukutana na marafiki zetu wa Fountain Gate na kuweza kucheza mchezo wa kirafiki hapa Fountain Gate Sport Academy.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Isabela TV.